Movie inaanza, huyu jamaa anarejea Nigeria baada ya kutokuwa kwenye nchi kwa muda mrefu sana, na alikuwa amekuja kwa mke wake kwa sababu ni muda mrefu hawajaonana. Sasa akati anafika tu kwenye hizi apartment zao, anakuta kuna hili gari jekundu limeblock mlango. Hawa washikaji walikuwa wanalumbana hapa kwenye gari, inaonekana kama vile walikuwa na ugomvi. Sasa wanamwambia watulia, jamaa anapiga sana honi hapa. Ikabidi mwenyewe ashuke awaambie, "Oa vipi, tokeni hapo njiani." Sasa kwenye simu huku alikuwa anaongea na mke wake, na mke wake anaona hizi kelele hapa kwamba mume wake amefika, afu nje pale kama kuna kulumbana fulani. Akasema nini kinaendelea hicho? Akawa anataka kushuka nje kujua ni nini ambacho kinaendelea hapa. Sasa hawa washikaji kumbe walikuwa wanamvizia mshikaji hapa. Baada ya kusogelea karibu tu hilo gari lao, unaambia huyu mmoja akatoa bastola akamtandika kwenye kifua. Mke wake anafika kumwangalia mshikaji hapa, anakuta tayari mshikaji kashazimishwa moto. Anamwamsha hapo. "We James, hemu amka basi." Jamaa alikuwa ameshakata moto. Hii movie yetu ya leo inaitwa Mystery Man. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu mwanamke hapa anaitwa Nancy na alikuwa ameolewa na huyu jamaa anaitwa James Odede. Sasa hapa anaongea naye kwenye simu. Baada ya ndoa huyu jamaa ameenda London kwa ajili ya kufanya kazi. Huyu mwanamke anamwambia kwamba siamini kama hii hapa Christmas sitokula na wewe. Yaani umenifanyia kitu kibaya sana. Mshikaji wake anamwambia kwamba usijali, nimekuja tu kikazi, tunaelewa mambo ya kazi, ndio tunatengeneza hela hivyo, lakini na kuahidi kwamba nitarejea muda sio mrefu. Basi akasema kwamba yani angalia, mazawadi yote ambayo tumeyapamba hapa ndani bado yapo. Kama haya mataa nashindwa kuyashusha chini. Mume wake akamwambia kwamba bwana, mimi nakujua wewe ni mwanamke mjanja, kwa hiyo tumia njia yoyote uweze kushusha hivyo vitu ambavyo huwezi kuvishusha. Akasema hamna shida, nitafanya hivyo. Sasa mambo yao yalikuwa yanaendelea kama hivi. Yaani wameoana, wana kama mwaka unakaribia, alafu jamaa yetu alikuwa hayuko, kwa hiyo anaongea naye kwenye simu mke wake muda mrefu sana. Hii siku nyingine ilikuwa ni tayari naambiwa karibia miezi imepita na ilikuwa ni Valentine Day. Anamwambia mke wangu happy Valentine Day, natamani ningekuwa hapo kweli. Basi Nancy anasema kwamba wewe unanifanyia makusudi. Yaani kila siku unaniambia nakuja mwezi huu mwezi huu alafu hauji. Alikuwa anatoa wigi lake hapo kwa ajili ya kujiandaa kulala. Mshikaji anamwambia kwamba unionie aibu sasa hivi unatoa wigi mbele yangu wakati zamani ulikuwa hutaki kabisa nione kichwa chako kama huja vaa wigi. Akasema bwana, si ushakuwa kwangu, kwa hiyo sina haja ya kuanza kujificha ficha tena. Basi walikuwa wanataniana kama hivyo, na jamaa alikuwa anaongea sana na mke wake kwa sababu yuko mbali. Anamwahidi kila siku kwamba mimi narejea muda sio mrefu, sawa, kwa hiyo usijali kabisa, nimekuletea zawadi. Basi anafungua ile box hapo, anakuta kuna zawadi ambazo ametumiwa kutoka kwenye duka moja hivi, ni viatu vizuri sana. Akaambia kwamba nashukuru, nashukuru sana mpenzi wangu. Basi mshikaji akawa anaendelea kumpetipeti mke wake na vitu kama hivyo. Siku nyingine hii hapa mshikaji anaendelea kuongea na mke wake. Fuatilia matukio ya vizuri sana. Hii siku ilikuwa ni siku ambayo ni nyingine ambayo alimwahidi kwamba atarejea nyumbani lakini hakurejea. So akampatia zawadi kwa ajili ya kumfanya mke wake asijisikie vibaya. Mke wake anamwambia kwamba nini umenitumia kwenye box hili? Akasema kwamba angalia, ni zawadi nzuri utaipenda na natumaini. Basi mke wake anafungua anakuta ni begi. Akasema kwamba nilijua viatu tena. Akasema hamna, sasa nilishakupaga viatu. Basi anamwambia kwamba najua hizi zawadi zako zinanichanganya changanya, nisahau kwamba unatakiwa uje nyumbani. I say naomba uje nyumbani kwa sababu nishachoka kukaa mwenyewe. Jamaa anamwambia kwamba usijali, huku nafuatilia tu mambo ya kazi, yanakaa poa, sio muda mrefu narejea nyumbani. Mke wake akamwambia sawa basi nakupenda. Basi ni siku nyingine tena ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Basi anamwambia kwamba mke wake happy Women's Day, nakupenda sana mwanamke wangu. Yaani leo ni siku kubwa sana ambayo natamani ningekuwa na wewe ningekuandalia zawadi nyingi hapo nyumbani. Basi mke wake anacheka, tunasema kwamba ndio urejee bwana, mimi nimeshachoka kukaa mwenyewe. Jamaa anasema kwamba usijali, no time utaniona hapo. Basi leo tena unaongea kwenye simu na anamwambia kwamba vipi, mbona leo kama upo kazini? Jamaa anasema hapana, leo nipo tu nje hapa kwenye hoteli ambayo nimeipanga. Alafu mbona unanifuatilia hivyo? Sipendi hiyo tabia bwana. Basi jamaa yetu ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anakificha lakini mke wake hajakinotice bado. Basi leo mke wake usiku anamwambia kwamba unajua mimi nimechoka sana kukaa mwenyewe. Tunaenda karibia mwezi wa 6 sijakuona. Mimi yani ase nakuwa chizi. Yaani na kila kitu ambacho nakijua. Nimezidiwa kama mwanamke, nimekumisi mume wangu, lakini pia naona kama vile hii nyumba inanizidia. Yaani nimekuwa mpweke peke yangu humu ndani. Jamaa akamwambia kwamba haya basi, muda wako wa kusubiri umeshamalizika kwa sababu hii wiki narejea. Mke wake akasema acha masiara. Akasema ndio. Tena sio wiki tu, ngoja nikusurprise kwamba kesho mimi nitakuwa nyumbani. Basi unaambia leo mke wake akaona okay, siku ambayo mume wake anarejea baada ya miezi 6, ikabidi afanye bonge la surprise hapo ndani. Kasafisha, kaandaa wine, kaandaa chakula, unaambia kamwaga mwaga maua kwa ajili ya kumkaribisha mume wake anarejea nyumbani baada ya muda mrefu, na kitanda kimeandaliwa kwa ajili ya mambo yao usiku. Basi wakati huo sasa mshikaji wetu yupo kwenye gari hapa anakunja mitaa, anaongea na mke wake muda huo hapa, anamwambia kwamba si umeona tumeshapita kwenye soko letu hili hapa. Sasa hivi narejea nyumbani hapa. Basi mke wake anasema kwamba siamini, siamini kama leo hatimaye finally unarejea nyumbani mume wangu. Basi akawa ameenda jikoni Ajili ya kuweza kuandaa chakula hapo vizuri. Ndio tunaona ile scene kwamba mshikaji amefika hapa getini kwenye apartment yao, kuna washikaji wanabishana kwenye gari jekundu. Oya, pisha hapo, nishakwambia hii imeharibika yenyewe, mimi sijui shida nini. Huyu jamaa anapiga honi huko, anamwambia, "Oya, kausha basi, uone kwamba tuna nini tuna solve kitu hapa." Basi mshikaji akawa anataka kushuka kwa ajili ya kuweza kuongea nao. Mke wake ndo anaona ile tukio kwamba kina nani wanaongea na mume wangu wanabishana hivi. Akawa anataka kutoka kwa ajili ya kuona hilo tukio pia. Sasa jamaa alivyojichanganya akasogea kwa huyu mshikaji hapa mbele. Jamaa akachukua bastola iliyokuwa kwenye gari hapo, unaambiwa akampiga mshikaji kwenye kifua, alafu akachimba. Basi mshikaji akawa analalamika tu hapo, hana msaada wowote. Mke wake baada ya kushuka anakuta mume wake amepigwa risasi mbaya sana hapo. Muone, na mshikaji akawa amefariki. Sasa kwa nini ameuliwa mshikaji? Tunaanza kwenda kufuatilia hii kesi. Huyu jamaa hapa ni inspector wa polisi anaitwa Murphy Don, na alikuwa amemkaribisha leo hapa Nancy kwa ajili ya kumhoji maswali kadhaa. Anaambia kwamba mimi naitwa Inspector Murphy na nimekuita hapa kwa ajili ya kuweza kuuliza kuhusiana na tukio ambalo limetokea kwa mume wako. Ni kitu gani ambacho unakijua kuhusiana na ile tukio? Tuelezee tuweze kupata ufafanuzi zaidi. Basi mwanamke akaanza kueleza kwamba ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu baada ya miezi 6 mume wangu kutokuwa kwenye nyumba yangu. Sasa wakati anarejea tulikuwa tunaongea kwenye video call, na alipofika getini tu pale kwenye apartment yetu kuna watu walikuwa wanabishana na yaani wanabishana kwenye gari, na yeye akaamua kushuka kuanza kubishana nao kwa sababu walikuwa wameblock njia. Sasa wakati huo mimi nashuka, unajua geti letu liko mbali kidogo na apartments. Kwa hiyo nilivyokuwa nashuka muda ulikuwa unaenda kinoma, nilikuwa kwenye lift nasubiri. Sasa wakati huo kumbe washikaji walikuwa wameshampiga mume wangu risasi na wameondoka. Ningekuwa nimemsaidia at least angekuwa yupo karibu, geti lingekuwa karibu na apartment. Basi inspector kama amechukua taarifa hapa na akampatia huyu hapa inspector mwingine ambaye anaitwa John, akawa amemwelekeza kila kitu na hiyo kesi ianze kufuatiliwa. Basi huku nyumbani Nancy akawa mpweke kinoma, kwa sababu imagine mume wake amefika mpaka nyumbani alafu anashuhudia amefariki, ilimuumiza kinoma. Inspector amefika hapa kwenye crime scene, anapiga simu kwa Murphy, anaambia kwamba mbona nimefika hapa eneo la tukio lakini kila kitu ushahidi umeondolewa na kila kitu, yani kama vile kesi haipo. Kinini kinaendelea? Basi Murphy akamwambia kwamba hiyo kesi inabidi tuanze kuifuatilia kwa karibu sana kwa sababu hizo gari hazikutakiwa kutoka hapo. Kwa nini amini hilo gari kwa nini limetoka hapo na nani amelitoa? Kwa sababu huo ndio ulikuwa ushahidi na tungefanya uchunguzi hapo kwanza. Akasema mwenyewe sielewi. Akasema basi tutaanza kufuatilia hilo swala mdogo mdogo, tukianza na mke wake Nancy, maybe anaweza kaa na kitu. Basi huku Nancy ana wasiwasi kinoma, yani mawazo yamemuingia kwa sababu ameona mume wake akifariki, yani amemsikia dakika za mwisho kabisa. Basi alikuwa na mawazo kinoma, amekunywa hapo bado mambo hayapandi. Basi akawa amewaza moja kwa moja kwamba mume wake alichukua simu yake pale ambapo alikuwa ameuawa. Basi akawa ameenda kuikimbilia ile simu, anataka kuiangalia kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Labda huyu jamaa alikuwa na bifu na watu. Basi anaangalia kwenye simu, anakuta simu ina password, hawezi kutoa. Huyu jamaa aliweka password nini? Anajaribu kuandika hapo kila anachokijua yeye, lakini hawezi kufungua hiyo simu. Basi akampigia mshikaji mmoja hivi anaitwa Idris, akampigia Idris, samani, nina simu hapa ambayo wewe unafunguaga simu, unaweza ku unlock hizi simu. Sasa nina simu hapa ya mume wangu nataka nifungue, sijui unaweza kufungua. Jamaa akasema ni simu gani? Akasema ni Samsung. Akasema ndio inawezekana, lakini kwa sasa hivi mimi sipo, kwa hiyo inabidi usubiri kama siku kadhaa, nikirejea nitakwambia. Basi Nancy alikuwa na haraka sana, anaona anacheleweshwa, anataka kufahamu mara ya mwisho huyu mwanaume ameongea na nani, na maybe kama ulikuwa na ugomvi na mtu yoyote kwenye simu yake. Basi akampigia mtu mwingine hapo kwa ajili ya kuomba msaada, imeshindikana. Anapiga kwenye familia ya jamaa yetu James Odede ambaye ni mume wake, hawapatikani wote. Hii ikazidi kumchanganya. Inawezekanaje kila ndugu wa huyu jamaa hapatikani? Mbona wananivuruga hawa? Basi unaambiwa ikazidi kumvuruga usiku mzima. Huku upande wa pili John Inspector anaambiwa na Murphy Don, anaambiwa kwamba mtu wa kwanza kabisa kuweza kumfuatilia kwenye hili tukio ni mke wa huyu James Odede ambaye ni Nancy. Labda anaweza akawa anajua hili tukio, unajua wanawake, anaweza kama amefanya hivi labda apate mali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mfuatilie kwanza huyu mwanamke. Basi ikabidi John aweze kuanza kumfuatilia kwanza nani? Nancy, wakimshtumu labda anaweza akawa ni suspect wa kwanza. Umeona? Wakati huu huku Nancy amempigia mama yake, anasema mama, mimi sielewi. Kila ninayempigia mume wa ndugu wa I mean ndugu wa mume wangu hapatikani. Sasa hichi ni kitu ambacho kinanivuruga. Kitu gani kinaendelea hapa? Mama yake akasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi akawa analia tu hapo. Leo wakati anatoka kuelekea kwenye mishe zake, huku John inspector alikuwa anamfuatilia kwa sababu amepewa kazi ya kuweza kumchunguza mwanamke mienendo yake yote, anafanya kitu gani na anaenda wapi. Basi ikabidi aweze kufanya hiyo kazi. Sasa yupo kwenye simu huku Nancy anaongea na yule mwenye anatakiwa kufungua simu kwamba bado hajarejea, lakini akirejea atampa taarifa. Umeona? Sasa leo baada ya kukata hiyo simu ya huyu jamaa yetu Idris, akapigiwa simu na sehemu ya hospitali ambayo alikuwa ameenda kupeleka mwili wa mume wake.
Anasema kwamba kuna mwanamke mwingine ametokea, anasema kwamba yule ni mume wake. Ah, hii kama imemvuruga, ni nani huyo? Sasa amefika huko hospitali akapiga simu kwa huyo daktari kwamba daktari, ni mimi Nancy nimefika hapa. Umeniambia kuna mtu amekuja hapa anasema kwamba James Odede mume wangu alikuwa ni mume wake. Ni nani huyo? He? Huyu mwanamke ndo ananyanyuka huko. Ehe, wewe mpumbavu eh? Kumbe wewe ndo umekuja hapa unasema ni mke wa mume wangu Ibrahim Moshuli. He? Hivi unamjua yule ni mume wangu kwa miaka 8? Sasa huyu dada huko anaitwa Eduke Moshuli. Anasema kwamba yule jamaa ambaye amepigwa risasi ni mume wake anaitwa Ibrahim Moshuli. Na anashangaa kwamba huyu mwanamke amekuja kumleta hapa na akidai kwamba yeye pia ni mke wake. Basi akawa ametokea daktari hapo. Akasema, yeye daktari, naomba mniweke sawa. Huyu ni mwanamke ambaye ameleta huu mwili na anajua kila kitu kuhusiana na kifo cha huyu jamaa hapa, kwa sababu mimi ndo mke halali na miaka 8 kwenye ndoa na yule jamaa anaitwa Ibrahim Moshuli. Ah, hii kana anamvuruga Nancy, huyu anaongea nini? Mimi nimeolewa na James Odede, eh? Basi jamaa yetu akasema kwamba wewe una ushahidi gani kwamba yule ni mume wako? Huyu mwanamke akawa ametoa makaratasi hapa, anasema kwamba angalia, na makaratasi ya ndoa kwa miaka 8, umeona nipo kwenye ndoa na yule jamaa. Basi huyu Nancy ikabidi pia naye aseme kwamba na makaratasi ya ndoa, naomba niende nyumbani nikayachukue. Basi akawa ameondoka zake hapo. Anamuonyesha huyu sasa daktari kwamba hebu angalia, haya ni makaratasi ya ndoa na ni miaka 8 na mimi na watoto wawili na huyu jamaa anaitwa Ibrahim Moshuli. Huyu mwanamke aliyeleta mwili wake hapo ukiwa umepigwa risasi, yeye anatakiwa ajibu ni ameutoa wapi na amefanya kitu gani, kwa sababu mimi ndo mke halali. Akawa amemuonyesha mpaka picha kwenye simu yake kwamba angalia, hii ndo familia yake na hao ndo watoto wake. Basi jamaa yetu akawa anaangalia, ni kweli ushahidi wote anao huyu mwanamke ambaye anaitwa Eduke. Basi huko upande wa pili Nancy ikabidi arejee nyumbani naye kuchukua ushahidi kwamba naye ana ndoa, ana certificate ya ndoa na jamaa yetu ambaye amepigwa risasi James Odede, athibitishe kwamba ni mume wake. Basi amefika huku nyumbani kweli, ameangalia kwenye kabrasha zake zote, amekuta hayo makaratasi ambayo ni certificate za ndoa. Basi moja kwa moja akawa amenyoosha kuelekea wapi? Kuelekea hospitali. Anamuonyesha pia huyu mwanamke, angalia, angalia, hii ni ndoa ambayo mimi pia nimefunga na huyu jamaa anaitwa James, wewe unamuita Ibrahim. Akiangalia daktari anakuta kweli pia kuna saini ya yule mshikaji. Ah, anasema lakini kila kitu hapa ni sahihi. Sasa nyie mmeolewa na mtu mmoja mjui au? Basi huyu Eduke akawa ametoa simu anamuonyesha mwanamke, usiseme kwamba eti huyu mwanaume ni mume wako. Angalia mimi na eti umevaa mpaka pete ya silver. Huyu mwanaume kwanza apendagi silver, anapenda gold. Angalia hii pete ya gold mimi ninayo hapa. Akawa ametoa mpaka simu anamuonyesha picha. Angalia hii ndo familia yake na huyu ndo yeye na huyu ndo mimi, si ndio? Hasa wewe, haya niambie, unaniambiaje huyu ni mume wako? Mimi ni mume wangu huko miaka 8. Basi daktari ikabidi apige simu polisi na kuambia kwamba kuna kesi hapa, inabidi waje kuisolve wenyewe. Basi hichi ni kitu ambacho kikamchanganya kabisa Nancy kwamba kinaendelea kitu gani sasa hapa. Sasa wakati huyu Eduke amerudi nyumbani akapiga simu, anapiga simu kwa ndugu yake kwamba kuna mwanamke mjinga amekuja pale hospitali anasema kwamba eti yule Ibrahim ni mume wake na anamuita James Odede. Mimi wananivuruga hawa watu. Hem, ngoja nipigie ndugu zake kwanza watueleze hichi kitu. Sasa wakati amejaribu kupigia ndugu zake wote hawashiki simu. Wengine hawapatikani. Ah, huyu mbona hapatikani? Ndugu zake hamna ndugu ambaye anapatikana, kuna kitu gani? Basi kama amemvuruga kweli kweli kwamba kitu gani kinaendelea na mume wake nani amemuua, kwa nini? Yaani haya maswali yote wote wanajiuliza haya maswali. Sasa huko upande wa pili ikabidi leo waitwe hapa na polisi. Sasa wakawa wanaeleza kwamba kila mtu aeleze kesi anamjuaje huyu jamaa ambaye ni marehemu. Basi akaanza kujieleza Eduke hapa, anasema kwamba sikiliza, mimi huyu jamaa nimeolewa naye na miaka naye 8 na nina familia naye na watoto wawili. Sasa mtu yoyote ambaye anatakiwa kusikilizwa hapa ni mimi, kwa sababu mimi ndo mwanamke ambaye nimekaa na huyu jamaa kwa miaka mingi. Inspector anasema kwamba sawa, nimejiridhisha na nimeangalia pia nyaraka zako zinaonekana kabisa ni mke halali wa huyu jamaa ambaye anaitwa Ibrahim Moshuli. Sasa wewe huyu Nancy akaanza kujieleza pia. Sikiliza, mimi ninaenda kutimiza mwaka mmoja anniversary ya ndoa yetu. Yaani hatuna hata muda mrefu. Mume wangu alikuwa ameenda London kwa ajili ya kazi. Huyu mwanamke mimi simuelewi hapa anaongea kitu gani. Basi wakaanza kubishana. Wewe ndio sikuelewi kwa sababu kwanza una mwaka mmoja tu. Mimi na miaka 8 kwenye ndoa. Nani hapa niambie anatakiwa kusikiliza na kupewa mwili aende kuzika. Basi wakajikuta wanaanza kulumbana hapa. Inspector akasema sikilizeni niwaambie kitu. Sasa siwezi nikasolve hili tatizo kama mtakuwa mnapiga kelele hapa. Inabidi mtulie tuangalie. Na kitu cha kusaidia zaidi ama kuwasaidia ni inabidi tuanze kufuatilia nyaraka za huyu jamaa. Jina lake halisi ni nani na anatokea wapi, kwa sababu haiwezekani kila mwenye cheti cha huyu jamaa inaonekana ni mtu mmoja. Na inawezekanaje kwamba nyie wote mlikuwa mnadai mnakaa na huyu jamaa? Huyu jamaa ni anapacha mwenzia ama ni mzimu? Yani hatujui. Basi wakajikuta wanaanza kubishana na polisi wakasema kwamba wataanza kufuatilia nyaraka zake tokea amesoma, amepata kazi na mpaka sasa hivi. Basi ghafla anatokea mwanamke mwingine anaitwa Mercy Ofea. Anasema kwamba sasa alivyokuwa anaongea mwanamke alikuwa anachekesha sana. Sikiliza nikwambie, na mimi naitwa Mercy Ofea. Mimi ni influencer.
Sasa mimi nimekuwa nikifanya fanya kazi mitandaoni kama nilivyokuambia, mimi ni brand influencer. Sasa kuna siku nimeingia kwenye mtandao nakuta kuna picha ya mume wangu, wanasema kwamba amepigwa risasi. Sasa mimi sielewi, mume wangu alikuwa ameenda London kwa ajili ya kazi. Sasa amepigwaje risasi? Nikaa nashangaa. Kwanza wanamuita jina tofauti, wanasema ni anaitwa sijui Ibrahim, akati mimi mume wangu anaitwa Orofea Ekabueke. Nashangaa Orofea amepigwaje risasi? Huyu si ameondoka hapa tu ameenda kazini London. Polisi akasema kwamba kwa hiyo unadai wewe pia yule ni mume wako? Akasema ndio, ni mume wangu na ameondoka nyumbani akiwa tu salama. Mimi sielewi kinachoendelea sasa, nimekuja kujithibitishia kwa sababu nimeona huo mwili umeletwa kwenye hospitali. Basi daktari huyu polisi akasema kwamba sawa, nimekuelewa. Inabidi tuanze kufuatilia pia uchunguzi kwa sababu kuna wanawake kama wewe pia wawili wanasema kwamba yule ni mume wake. Wakawa wameshangaa wote, wanajiuliza. Huyu ikabidi naye atoe ushahidi wake kwamba angalia, hii ni siku ya mwisho ambayo nimempeleka airport anapoelekea London. Na uzuri Snapchat inatunzaga tarehe. Angalia, kila kitu kinaonyesha kwamba alikuwa ameenda London na sijui hizi taarifa zimetokea wapi. Alikuwa London, amepigwaje risasi huku? Basi huyu polisi akasema kwamba tutachunguza hicho kitu. Sasa huko upande wa pili Nancy ikabidi apigie familia yake. Akasema kwamba ese, mimi siwezi nikaenda kukutana tena na hizi drama za huko hospitali. Huyu mwanamke anaitwa Eduke amekuwa akiniongelea maneno machafu sana. Na yaani kila nikutana na yeye tunagombana tu. Hamna kitu tunasolve. Kwa hiyo nimeona ni njia bora kabisa nitakuwa nakutana na polisi mwenyewe tu bila kuwa na yule mwanamke. Na sijajua hii njia ya kufungua hii simu naifungua vipi kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namtegemea hayupo. Basi huyo anayeongea naye kwenye simu akampa ushauri kwamba hivi unaonaje ukienda kuongea na huyu mwanamke wa pili ambaye ni Eduke? Labda anaweza akakutajia tarehe yake ya kuzaliwa mshikaji, ama tarehe yao ya anniversary, ama tarehe ya kuzaliwa mwanae. Anaweza kama ameitumia kama password. Akasema hii inaweza kuwa idea nzuri kweli. Hebu ngoja kwanza nijaribu kufanya hivyo. Basi ikabidi aweze kujipendekeza sasa kwa Eduke, mke mwenza, ili aweze kujua labda tarehe ya mshikaji ya kuzaliwa inaweza kawa imefungua hii simu. Yaani jamaa atakuwa ameiset kama password yake. Basi amekaa huko Eduke hana lolote, anawaza tu atafanya kitu gani, anashangaa simu inaita. Amepokea namba mpya. Samani, ni mimi Nancy. Nimekupigia simu samani, unaweza kujiuliza namba yako nimeitoa wapi? Namba yako nilisikia unahitaji kwa inspector wa polisi. Akasema huyu ni mjinga. Yaani ukiacha kumuua mume wangu bado umeniibia mpaka namba. Inaonyesha kabisa umekubu kwenye huu mambo ya uuaji. Unataka uniue na mimi, si ndio? Akasema samani, hapana. Kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Nikusaidie kitu gani? Akasema kwamba najaribu sana kufungua simu ya marehemu lakini nashindwa koko. Kwa hiyo nilikuwa nataka unitajie chochote ambacho unakijua, kama ni tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya mwanao ya kuzaliwa, anaweza kama ameitumia kama password. Akasema ili iweje? Si wapigie ndugu zake. Akasema cha ajabu ni kwamba ndugu zake hawapatikani wote. Hii ikamshangaza Eduke. Kumbuka pia amepigia sana ndugu zake mshikaji. Hawapatikani na hawapokei simu. Akasema kwamba umesema hawapatikani ndugu zake? Akasema ndio. Akasema mbona kama hii kesi inaendana na mimi? Hem, njoo tuongee. Basi wakawa wamekutana hapo na anajaribu sasa kuandika tarehe ya kuzaliwa mshikaji ama mume wake ambaye anamuita Ibrahim. Anashangaa haifunguki. Tarehe ya anniversary yao waliofunga ndoa haifunguki. Tarehe ya mtoto wao kuzaliwa haifunguki. Akasema kwamba hamna chochote kinachofunguka. Akasema sio jamaa ameweka password kitu gani? Mbona sielewi? Nazidi kuchanganyikiwa tu. Basi wakawa wamejiingiza kwenye stress kwamba inawezekanaje huyu jamaa ni nani kwanza? Inawezekanaje na wake wawili? Umeona? Sasa wakati huo, wakati wanaendelea kujiuliza maswali hapo kitu gani kinaendelea, mwanamke wa tatu ikabidi wakutane naye. Yaani wamekuwa wake watatu ambao wameolewa na mshikaji mmoja na kila mmoja anamjua kwa jina la tofauti. Sasa huyu jamaa hapa ni haka, anaitwa Idris, yule ambaye alikuwa anapigiwa simu. Amefika hapa anafungua hiyo simu kwa njia ya system. Basi ghafla anasema kwamba hongera sana, simu yenu imefunguka. Anasema kweli imefunguka. Wakati huo akanyanyuka huyu mwanamke Mercy. Anasema kwamba hey, subiri kwanza, nipe hiyo simu. Wanashangaa amechukua simu ya nini? Subiri nikuulize kwanza maswali kadhaa wewe kijana. Wewe ni haka eh? Akasema ya, unaweza ukahaki chochote? Akasema ndio. Unajua mimi ni influencer eh? Mimi TikTok nina watu kama milioni 1.3. Instagram nina watu kama milioni 3 hivi. Na YouTube nina watu kama vile Eduke akasema jamani, tuendelee na kazi zetu jamani, kilichotuleta hapa. Msubirini na nyie. Basi huyu Mercy akaanza kujitamba kwa huyu jamaa hapa ambaye ni haka. Anasema kwamba akaunti yangu inachezewaga sana. Sasa mimi nataka niweze kumduku, niangalie nani ananichezeaga kwenye akaunti yangu na ikiwezekana umdukue. Si unaweza kufanya hiyo kazi? Nitakulipa vizuri, mimi ni influencer mzuri na ni star, naweza nikasema hivyo. Jamaa yetu mwenyewe akaona hii miausho akataka kuondoka. Unaenda wapi sasa? Subiri, mimi nitakulipa. Shika, weka namba yako hapa nitakupigia. Basi wakati huo jamaa akaweka namba akawa ameondoka. Wakamwambia sasa wewe, tupe hiyo simu sisi tuangalie kinachoendelea huko. Subirini, njoeni ikiwezekana muangalie hapa. Akasema njoo kwenye ile kochi kubwa tuweze kuangalia kila kitu wote.
Basi wakawa wamekaa hapo wanaangalia jamaa kwenye picha, kwenye simu yake kuna picha ya kila mwanamke ambaye unamuona hapo. Wanaona picha kwanza za nani? Za Mercy. Wakasema kwamba labda ni AI, sisi tunajueje? Akasema AI, ngoja nikuonyeshe. Akaplay video. Akaangalia, haya, hii hapa ni video ambayo nipo na mume wangu. Mnasemaje ni AI? Au mnadhani mimi nimejitokeza pi kwa sababu nimesikia hiyo kesi yenu na nyie mnadai huyu mwanaume ni wa kwenu? Hii video ni AI, niambieni vizuri. Basi kila mmoja kama amechanganyikiwa. Kila wanaoangalia hapo kwenye hiyo simu, yani kila mmoja yupo kwenye hiyo simu hapo. Sasa huyu jamaa alikuwa ni nani na ametuchezea mchezo ili iweje? Wakawa wanajiuliza. Huyu Eduke anasema kwamba I say siamini, Ibrahim nimekuoa wewe, mbona sikujui? Wewe ni nani kwani? Basi kila mmoja akawa anajiuliza kwamba ameolewa na nani, mbona wamechanganyikiwa. Sasa wakawa na discuss hapa. Polisi wanaweza wakawa na msaada na wao kweli? Hakuna mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Polisi watakuwa wanasema tu wanafanya uchunguzi, uchunguzi, hakuna maswali yoyote ambayo yanajibiwa. Basi wakawa wanasema kwamba inabidi wafanye uchunguzi wao wenyewe kwa sababu ili waweze kufahamu ukweli huyu jamaa ni nani, wao ndo wanajua walimtoa wapi na wanaweza wakachunguza vipi. Basi huu muda Mercy akaanza kuongea mwenyewe. Siamini kwamba Orofia, Ekaebe, wewe unanizunguka mimi, unakuwa na wanawake zaidi ya mimi. Ahadi zote ulizonipatia kweli? Yaani mimi ni star unajua, unanizalilisha, jina langu linaanza kuchafuliwa. Yaani mimi ninashare wanawake na wanawake wawili, wake wenza kweli? Basi wakati huo ikabidi Eduke achukie, akasema kwamba wewe mwanaume wangu unamuita anaitwa jina gani la kipumbavu, Orofia ndo nani? Basi wakati huo simu ikaita ya jamaa yetu ambaye ni James. Anasema nani unapiga simu? Wanapokea, wanasikia kadada kamoja hivi. Wewe mbona upokee simu zangu muda wote? Akaeka loudspeaker. Wewe ni nani? Wewe mimi nakwambia upokee simu zangu, watoto zako wanakuulizia huku. Mariki, unajifanya kwamba unijui mimi ni nani? Wakasema wewe ni nani kwani? Mimi ni mke wa Mariki na watoto zake hapa wawili. Wewe pia ni mke wa Mariki. Huyu jamaa ambaye tunamuita sisi kila mmoja na jina lake, na wewe pia ni mume wake. Basi kwa sababu mwanamke alipiga kwenye simu ya Mariki mwenyewe wanaamini kwamba ni mwanamke mwingine ametokea, ikabidi muda huu Nancy avue mpaka pete ya ndoa kwamba mbona haya maajabu. Sasa huyu jamaa ni nani? Na huwezi amini kwamba jamaa alikuwa kila sehemu ama kwenye kila maisha ya hawa wanawake yupo na ana play part vizuri tu. Basi wakawa wanajiuliza. Ikabidi Mercy ajiulize, mara huyu, mara yule, mara mimi. Sasa nani ni mke halali wa huyu jamaa? Akawa anajiuliza hicho kitu. Kila mmoja amevurugwa hapa. Umeona sasa wakajikuta wanaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe hapa kwamba nani mwanamke sahihi. Sasa leo Nancy akawa ameenda kwa huyu dada yake hapa, mdogo wake namaanisha. Akawa anamueleza kitu ambacho kinaendelea kwamba huyu jamaa kila siku wanawake wanapiga simu wanasema kwamba ni mke, yani jamaa ameoa kila sehemu unayoijua wewe. Sasa sijajua huyu jamaa ana nini na ana mpango gani na hizi ndoa zote. Basi huyu mdogo wake akasema kwamba mimi naanza kukupata. Inawezekana ujue jamaa huyu labda atakuwa ni inspector wa polisi ama atakuwa ni mtu yoyote kwenye serikali na anataka kila mkoa ama kila nchi anayoenda awe na mwanamke. Umeona? Sasa inaanza ku make sense kwamba huyu jamaa kuna kitu ambacho anakificha. Akasema ujue unielewi na sasa kama ni inspector wa polisi amepigwa risasi na nani? Kila mtu hapa alikuwa anajitungia kitu chochote ambacho anaweza akakiongea yeye. Basi Nancy akawa ameenda uani mara moja. Kuna huyu dada akasema kwamba kuna hii nguo hapa, hivi una ndogo ya hii hapa, njoo uiangalie. Akati ametoka kwenda kuiangalia huyu dada hapa, huyu jamaa alikuwa anajifanya anachangua nguo, akawa amechukua simu ya yule jamaa yetu James ambaye ni mume wa Nancy, akawa ameondoka. Sasa huyu dada hajui chochote, amerejea kwenye siti yake hapo, na aka kingine kalichokuwa kanaulizia nguo kakaondoka. Amekaa hapo anarejea Nancy, anasema kwamba simu yangu iko wapi? Mbona simu sioni? Ndio huyu dada anashtuka kwamba ni wale watu wawili wamechukua hiyo simu. Anawakimbizia hakuwakuta. Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona yule inspector wa polisi John. Analetewa simu na yule jamaa ambaye ameiba ile simu dukani pale. Sasa inspector wa polisi tena anadili vipi na hizi vitu? Kwa nini ameletewa hii simu? Basi anapiga simu huku, anaambiwa kwamba Nancy, inamaanisha alivyokuwa dukani, anaambiwa kwamba mwili wa mume wake umehamishwa kwenye hospitali na hauko tena pale. Umehamishwa hospitali, imekuwaje tena? Hii ikazidi kumchanganya, ni nani amehamisha huo mwili? Umeona? Sasa huko upande wa pili tunakuja kumuona tena Inspector John yupo na yule kijana, wameingia kwenye apartment ambayo inadaiwa kwamba alikuwa anakaa yule jamaa yetu, huyu jamaa yetu James, ama vyote ambavyo utamuita wewe kutokana na wale wanawake. Wamekuja kukagua kila kitu ambacho kilikuwa kwenye hii apartment, wamechukua kila kitu ambacho jamaa alikuwa anakitumia na wakawa wameondoka. Sasa wakati huo pia huku Nancy na Eduke wamepata taarifa kwamba jamaa yetu alikuwa anaishi kwenye hiyo apartment hapo. So ikabidi waende pia kuweza kufanya uchunguzi, bila kujua kwamba polisi waliwahi kwanza. Basi wakaanza kuongea. Nancy anasema kwamba sikiliza Eduke, kila mmoja hapa ana mawazo, kila mmoja ana stress. Mimi na stress kama ulizokuwa nazo. Kwa hiyo tukiingia huko ndani tushirikiane tufanye kazi. Basi akasema sawa, twende. Wameenda ndani, unakuta pamevurugiwa, yani kama kuna mtu alikuwa yupo hapa before.
Yaani wale polisi wamevuruga kila kitu. Wanashangaa, ina maana hii sehemu kuna mtu alikuwepo eh? Sasa kama marehemu ameshafariki na hakurejea hapa, nani amevuruga hii sehemu hapa? Ina maana kuna mtu anajua kabisa mienendo ya huyu jamaa yetu James. Eh? Akasema kwa unataka kusemaje kwamba James alikuwa anashirikiana na wahalifu au? Akasema sijui, lakini wewe na mimi tunajua kabisa kwamba hii kesi ipo complicated. Huyu jamaa ni nani? Mbona sielewi mimi? Basi kila mmoja kama amevurugwa hapa. Sasa kitu ambacho walikifanya polisi, wakawaita hao wanawake wote na wakaanza kueleza siku ya leo kwamba bwana, kesi yenu nyinyi ni ngumu. Kila mmoja hapa alikuwa anamjua jamaa kwa jina tofauti, kila mmoja alikuwa anamjua jamaa kwa kazi tofauti ambayo alikuwa anafanya. Mwingine alikuwa ametambulishwa kama engineer, mwingine daktari, mwingine sijui ni mwalimu. Sasa hii kesi imekuwa nzito na ule mwili kweli tumeuchukua sisi kama serikali. Akasema sawa, nipatie mimi mwili wa mume wangu nikamzike. Eh? Hatutaki mambo mengine. Wakasema kwamba sikilizeni, huu mwili umeshakuwa ni mali ya serikali, kwa hiyo hamwezi kupatiwa huu mwili. Mwili hatuwezi kupatiwa. Nakumbuka tokea amepigwa risasi mshikaji, alipopelekwa hospitali hawajai kumuona kabisa. Sasa serikali kwa nini inang'ang'ania huu mwili? Sio wapatie hao watu wakazike mume wao. Ikabidi sasa huyu Mercy aseme kwamba unajua nini? Mimi nishaanza kuchanganyikiwa. Naona kama hii kesi imeshakuwa sasa ya kunivuruga kichwa changu. Hamtaki huo mwili mnipatie mimi kama mke nikazike. Mnataka mzike nyie, si ndio? Basi sikilizeni, mimi na kazi nyingi sana za kufanya na hii drama siiwezi. Mimi ni star. Kila mmoja ananifuatilia mimi. Kwa hiyo mimi ndawaachia hii kesi wake wenzangu, mimi ndaondoka na ndege ya kuweza kukachi kurudi na London siku ya leo. Basi Mercy akajitoa kwenye msala. Wakabaki hapa Nancy pamoja na nani? Na huyu Eduke. Anasema kwamba sikilizeni, mimi sihitaji chochote polisi. Mimi ni mwanamke ambaye na miaka 8 kwenye ndoa na huyu jamaa. Kwa hiyo nipatieni mwili wake nikazike. Mimi ni mke wa ndoa kabisa wa mshikaji. Polisi wakasema samahani sana, hatuwezi kupatia huo mwili wewe wala mwanamke wake wa mwaka mmoja. Huu mwili ni mali ya serikali. Hatuwezi kuwapatia huo mwili. Sasa kwa nini hawataki kupatia mwili hawa wanawake? Wote wakawa wameingia kwenye mawazo. Kitu gani kinaendelea? Huyu James Eduke ama huyu Ibrahim Moshuli ama Orofia Ekaebe ni nani? Tutakuja kufahamu kwenye part 2 ya hii movie kwa sababu hii ni part 1. Sasa ili upate part 2 naomba udondoshe comment yako hapo chini kwamba unahitaji part 2 ama type part 2. Mimi naitwa Lusike na tutakutana kwenye mwendelezo wa hii movie. Usisahau kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.